Ingawa inachukua muda mrefu sana na miaka mingi sana kujenga brandi na kuikuza, tafiti na uzoefu mwingi sana unaonesha inachukua muda mfupi sana kuiharibu na kuibomoa kabisa. Nimeshuhudia watu wengi sana, wanasiasa, wafanyabiashara, wanamuziki, wanamichezo na watu mbalimbali ambao walistruggle na walipambana kuhakikisha wanatengeneza mtazamo chanya kwa watu ambao wanawafuatilia. Lakini wapo wengi ambao walifanya vitu vikapelekea wao kushuka na brand yao imepotea kabisa, na mpaka sasa thamani yao haipo tena. Sasa kuna vitu ambavyo ukivifanya vinaweza vikaua brand yako na vikakuondoa kabisa sokoni na usionekane tena wala usitajwe na mtu yeyote. Ndio maana siku ya leo nitakufundisha makosa matano ambayo kama ukiyafanya mara kwa mara yataua brand yako na hautakuwa mtu mwenye thamani tena katika kitu ambacho unakifanya. Mimi naitwa Shamba the Shamba, ni mwelimishaji wa brandi na biashara. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel yangu, tafadhali nisaidie kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata somo jipya kila wakati ninapoliweka hewani. Kosa la kwanza ni kuleta mazoea. Wapo watu wengi sana ambao mara zote walipogundua kwamba tayari wamekuza majina yao, wanatajwa sehemu nyingi na wameanza kutafutwa sana, walianza kuingiza mazoea. Mazoea kwenye kazi zao, mazoea kwenye kufanya mazoezi na kujiboresha, mazoea katika kazi wanazopokea na kuzifanya. Sasa mazoea yanatengeneza kitu ambacho kitaalamu tunakiita complacency. Complacency ni ile hali ya kuacha kabisa kujiboresha na kuacha kujifunza kwa hisia ya kujiona kwamba tayari umefika mbali na umekuwa mtu mkubwa sana na hauwezi tena kurudi nyuma. Mazoea yamesababisha watu wameshindwa kutengeneza hatua kubwa zaidi. Matokeo yake wanaendelea kupokea kazi na kufanya vile vile miaka nenda rudi, wamezoea kiwango kile kile na hawawezi tena kujiboresha na kusogea mbele zaidi. Kosa la pili ni kufeki maisha. Mtandaoni anaonekana anafanya vizuri, anaonekana ana bidii, anaonekana ana bidhaa nzuri, ana huduma nzuri, lakini mtu huyu ukijaribu kumfuatilia maisha yake halisi, biashara yake halisi, unakuja kugundua kwamba ni vitu viwili tofauti. Sasa unachotakiwa kukijua ni kwamba watu wengi wanapokufuatilia na kugundua kwamba unafanya vizuri mtandaoni, wanategemea kukuona vivyo hivyo katika maisha halisi. Kuna watu wengi sana ambao mtandaoni wanaonekana na wanajionyesha tayari wamefanikiwa, tayari wana biashara kubwa, tayari wana majina makubwa, lakini ukiwafuatilia kwa undani zaidi unakuja kugundua kwamba ni watu ambao ni wa chini sana. Sasa mtu anapogundua kwamba unaonesha kitu ambacho si sahihi kulingana na vile unavyoishi, huyu mtu unampoteza kabisa na unapishana na fursa zote ambazo zinaambatana na watu waliokuwa wanakufuatilia. Kosa la tatu ni kupokea majukumu mengi kuliko vile ambavyo unaweza kuwahudumia. Watu wengi walipotea sokoni na kuharibu brandi zao walizozijenga kwa muda mrefu sana kwa kukubali kupokea majukumu, kazi ambazo kimsingi hawakuwa na uwezo wa kuzitekeleza kwa muda ambao waliuahidi. Kuna watu ambao wanafanya kazi maofisini, walipokea majukumu kutoka kwa bosi zao na ikapelekea kwenda kinyume na vile walivyoahidi. Lakini kuna wafanyakazi, wafanyabiashara, wanamuziki, wasanii wanapokea mialiko kuliko vile ambavyo wanaweza wakahudhuria na kumudu hiyo mialiko. Ni muhimu sana kuepuka kupokea majukumu yanayozidi uwezo wako wa kuyatekeleza. Hii inaweza ikakuondoa kabisa na usionekane kabisa kwenye soko lako na ukasahaulika na jina lako likapotea. Kosa la nne, kupuuzia mahusiano na watu.
Umewahi kuona watu wanafanya vitu vimeanza kuwalipa, vimeanza kustawi, wameanza kwenda mbali sana. Baada ya hapo wanaanza kuona watu ambao walikuwa nao hawafai tena kuambatana nao. Ukianza kuona dalili ya kupuzia mahusiano na watu, maanake ni ishara kwamba muda wote unaweza ukarudi chini na ukapotea kwenye eneo lako. Kwa sababu unachotakiwa kufahamu ni kwamba chochote unachokihitaji, haijalishi umefika mbali kiasi gani, kinategemea mahusiano mazuri na watu. Sasa utakapoanza kupuzia na kudharau mahusiano na watu wanaokuzunguka, tafsiri yake ni kwamba kuna huduma nyingi sana na kuna sapoti kubwa sana utaikosa kwa hawa watu unaowategemea, na hii inaweza ikakupotezea kitu kikubwa sana. Naelewa kuna baadhi ya watu utatakiwa kuwaweka mbali kwa sababu jina lako limekuwa kwa sababu mbalimbali, inawezekana kulinda privacy yako, lakini ni muhimu sana kuzingatia mahusiano yako na watu wa muhimu ambao wanaweza wakakusaidia kufika mbali zaidi. Kosa la tano na la mwisho ni kukosa uaminifu. Na uaminifu katika vitu vidogo wakati mwingine. Na hapa tunaangalia mara nyingi wengi wanapuuzia uaminifu katika fedha. Unampatia fedha baadaye anageuka anasema hakuona fedha yoyote. Lakini uaminifu wakati mwingine kwenye muda, anakwambia nitakuwepo saa 2 asubuhi, lakini saa 2 hayupo. Anakwambia nitafika baada ya nusu saa, lakini baada ya nusu saa haonekani. Au wakati mwingine hafiki kabisa, lakini alisema atafika ndani ya muda fulani. Sasa usipokuwa mwaminifu kwenye kile unachozungumza, maanake ni kwamba itakupotezea kabisa trust na mtazamo chanya ambao umeuwekeza kwa watu wako kwa kipindi kirefu sana. Sijajua katika makosa haya matano ni kosa lipi ambalo umekuwa ukilifanya mara kwa mara na linakukwamisha kudumu hapo mahali umekaa kwa muda mrefu sana. Niandikie hapa chini kwenye comments ili tuendelee kujifunza. If it was easy, everyone will do it.